Qalu, wakasema malaika, subhanaka, umetakasika Mola wetu, la ilma lana, hatuna elimu sisi, illa ma alamtana, isipokuwa ambayo sisi umetufundisha wewe. Hapa ndo malaika wanaangusha, wanabwaga manyanga. Kiswahili wanaangusha manyanga, lakini wanamtakasa Mwenyezi Mungu kwa haya uliotuambia Mwenyezi Mungu. Ni kweli sisi hatuna elimu nayo, tumesema kinyume na utaratibu wa kielimu, sisi hatuna elimu nayo, illa isipokuwa ma alamtana, isipokuwa leo tufundisha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka anta, wewe Allah, al-alimu al-hakimu, wewe ndiye mwenye ilmu na ndiye mwenye hekima za ilmu. Wewe ndio unajua na unajua na hekima zake wanafanya hivi. Sasa kwa kuwa wamefanya kosa la kimaumbile, sasa wanatakiwa warudi kwa mwalimu wao wakamwombe radhi. Tumeelewana? Warudi kwa nani? Warudi kwa mwalimu wao wakamwombe nini? Wakamwombe radhi. Malaika mwalimu wao ni Adamu alaihi salam. Allah akamfundisha majina ya vitu vyote, malaika hawajui. Lakini kabla ya kufundishwa wakasema huyu ataleta ufisadi katika ardhi na kumwaga damu. Allah akakataa, sema hapana. Inni a'lam, mie najua, ma la ta'lamuna, msiyojua nyinyi. Kwa hiyo Allah anarejea kutukumbusha haya, tuone nafasi yetu wanadamu katika mgongo wa ardhi. Leo sisi tumepoteza hadhi kama wanadamu Waislamu, tumepoteza hadhi yetu ulimwenguni. Tumeshindwa kusimamia dhima zetu katika ulimwengu, tumeshindwa kusimamia majukumu yetu katika ulimwengu, tumeshindwa kusimamia ukhalifa wetu katika ulimwengu. Badala yake tunasimamiwa na watu wasio na sifa za kuwa makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi. Ndio fisadi sasa zimekuwa nyingi duniani, kwa sababu watu wamekataa kufuata ule mfumo ambao Allah anautaka yeye kwa viongozi wanaokuja katika ulimwengu huu. Tuelewana Waislamu eh? Qala, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwalimu anaingia uwanjani, malaika washasalimu amri, wanasema umetakasika Mola wetu, sisi hatuna ilmu isipokuwa ile ambayo wewe umetufundisha. Wewe Allah ndiye mwenye ilmu na mwenye hikima ni wewe. Kwa hiyo Allah anamuingiza uwanjani mwalimu wa malaika aje kwenye ubao, aje kwenye vitu vyote awafundishe. Sasa awaambie haya ni mazao ya aina gani. Tumeelewana eh? Hizi ni nyanya, huu ni mfenesi, huu ni ngomba, na waoneshe na matumizi yake. Tumeelewana eh? Aoneshe na matumizi yake. Kafundishwa majina ya vitu vyote na namna ya kuvitumia. Mwalimu amekuja darasani kwenye uwanja ambapo amekusanya malaika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika ni wanafunzi wa Adam alayhi salam. Tumeelewana eh? Na malaika wataendelea kwa wanafunzi tu kwetu sisi mpaka kiama kitafika. Wataendelea kwa wanafunzi kwetu sisi. Unaweza ukashangaa sana, wanakuwaje wanafunzi mpaka leo? Kwani wasiwe? Malaika kuna mambo sisi mpaka tuyafanye ndio wayajue. Wewe unayajua, yeye hayajui. Si ndio? Wewe unaweza kuweka dhamira, nikitoka hapa dhamira yangu nikafanya tendo fulani huko nje huko. Wewe unajua ushalidhamiria kwenye moyo, si ndio?
Ili malaika alijua ndio moyoni mpaka ufanyaje? Mpaka ulitende. Wewe umeshajua kuliko malaika. Lakini malaika mpaka ajue, maana mpaka wewe umwambie, bwana we nafanya kitu fulani. Tunaelewana? Lakini ile dhamira ya moyoni malaika hawezi kujua, kwa sababu hana elimu ya kujua kilichoko moyoni. Wewe unajua kilichoko moyoni. Na Mungu akasema bali insanu ala nafsihi basira. Ndani ya nafsi kuna mambo unayafahamu wewe mwenyewe, lakini malaika katumwa kwako. Tena kaambiwa kiraman katibina ya'lamuna ma tafaluna, nyinyi mna tukufu, walinzi watukufu wanaandika kile mnalofanya. Sasa unaweza kudhamiria jambo kwa nafsi, lakini liko ndani, ili malaika alijue mpaka wewe ulitoe. Na ndio kawaida mwalimu kwa wanafunzi wake, eh? Si ndio? Ndio kawaida mwalimu kwa wanafunzi wake. Kwa malaika wataendelea kwa wanafunzi mpaka kiama kitafika kwa sisi wanadamu. Yapo mambo tutafanya hawayajui, anayejua ni yule mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ni nani? Mwalimu mkuu ni nani? Mwalimu mkuu ni Allah. Allah anayajua tunayoyadhihirisha na tunayoyaficha. Kwa hiyo ndio mwalimu mkuu, ndio mwalimu wetu mkuu. Hata ukificha, hata ukidhihirisha, Allah anajua. Usijihangaishe bure kwa Allah. Wewe una jambo unataka kulifanya, usisema nalificha, kwa Allah alifichikani. Allah alijua. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya Adam, ewe Adam, ambiuhum biasmaihim, waambie kwa majina yake hivi vitu vyote. Wafundishe, wasomeshe hao, waambie sasa haya majina ya vitu na matumizi ya vitu. Falamma ambaahum, wakati alipoambia wao, biasmaihim, kwa majina yake, qala, alisema Allah. Qala hii alisema Allah, alam akul lakum, sikukuambieni nyinyi? Yani malaika sikuambieni, hamjui ninayoyajua. Nimekwambieni mapema, hamjui ninayoyajua. Inni a'lam, mimi ninajua, ma la taalamuna, nyinyi msioyajua. Kwa hiyo Adam kafundishwa majina ya vitu vyote, matumizi yake, alafu ikaletwa wafundishwe malaika. Allah anajitapa kwa elimu yake, sema qala alam akul lakum, je, sikuambieni nyinyi malaika, inni, hakika yangu mimi, a'lamu, najua, ghaiba samawati wal ardi, yaliyofichikana mbinguni na ardhini, wa alam, na najua, ma tubuduna wa ma kuntum taktumuna, najua mnayoyadhihirisha na mnayoyaficha, mimi nayajua. Hata mkificha mnasema mimi najua. Lakini mwanadamu hata kuwa fisadi katika ardhi, kwa ilmu atakayopewa na mwongozo atakaopewa, kama atautekeleza vilivyo, hata kwa fisadi wala hata mwagadamu katika ardhi. Kuna aya katika sura Al-Ahzab, Allah anasema tumetembeza amana yetu katika mbingu na ardhi na milima. Mbingu, ardhi na milima. Alafu asema vitu vyote vilipinga, vikakataa, vikaogopa. Akasema hii amana si hatubebi, hatuwezi kuitekeleza amana hii. Lakini binadamu akasimuliwa alikubali kuibeba amana hii. Allah akasema dhaluman jahula, mwanadamu amekuwa dhalimu na mjinga sana. Sasa hapa si kila mwanadamu anakuwa ni dhalimu na mjinga sana. Ni lazima ujue maana yake nini. Atakayekuwa dhalimu na mjinga sana ndio ambaye amebebeshwa mzigo, halafu mzigo ule asupeleke alikopewa ukaenda salama. Sisi tumebebeshwa mzigo wa Uislamu, mzigo wa ukhalifa fil ardhi, kwamba tusimamie majukumu yetu kwa mujibu wa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na isiwe kinyume chake.
Leo ulimwengu umeshikwa kiholela holela, amri za Mungu zimeachwa, watu wakashika maelekezo ya binadamu wenzao. Hii ndo dhaluma jahula, ambaye mwanadamu amebeba dhamana kutoka Mola wake, amana ya Uislamu, na akamwahidi Mola wake, nitakuabudu kama unavyotaka nikuabudu, nitakutaka msaada kama unavyotaka nikutaka msaada. Matokeo yake akaacha msaada wa Mungu, akaacha nyenzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunapata shida na ulimwengu, ulimwengu wote unateseka. Juzi Guterres wakati anahutubia Baraza la Umoja Mataifa anasema, jamani, ulimwengu unahitaji viongozi wa kuusimamia ulimwengu. Wameshindwa kusimamia ulimwengu. Watu wanateseka na njaa, watu wanateseka na kila aina ya madhila, kwa sababu hakuna wasimamizi waliobobea katika usimamizi bora katika ulimwengu. Na wanaokusudiwa hapa si wengine, ni Waislamu. Ndio wanaweza kusimamia ulimwengu, ulimwengu ukaenda salama, ukakaa kwenye kiwango kinachotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sasa hivi mazali Qur'ani watu wametupilia mbali, hawana habari kabisa na ukhalifa wao, hawana habari na dhima za ndani yao, ndani ya dini yao. Lazima tupate shida. Tumebebeshwa dhamana ya ulimwengu na Mwenyezi Mungu, na tuuongoze ulimwengu kama anavyotaka Mungu mwenyewe. Sisi tumewacha ulimwengu umechukuliwa na watu ambao hawataki mambo ya Mungu, tukaingizwa katika dhaluma jahula. Wa idh, na wakumbushe habari hii tena, bado ni historia, tunakumbushwa historia ya Nabii Adam alayhi salam wakati anakabidhiwa mamlaka ya ukhalifa, aje katika ardhi aongoze dunia kwa mujibu wa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh kunna, na wakumbusha tuliposema lil malaika, tukwambia malaika isjudu li Adama, msujudieni Adam. Sijida hii ni heshima maalum kwa sababu mwalimu amewapa elimu malaika. Si sijida kama sujudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sijida maalumu ya maamkuzi ya heshima. Waarabu walikuwa wanapeana sijida maalumu ya kuamkiana. Nabii Yusuf alayhi salamu pia hiyo heshima hiyo alipewa na wazazi wake. Wakati wazazi wake ametoka Madian huko akaja wakahamia Misri. Ndio Kanaani si wanaita wenyewe wao, maana yake miji yote imebadilika majina sasa. Kwa hiyo Allah anawaamrisha malaika, isjudu li Adama, msujudieni Adam, kwa maana ya kumpa heshima. Amekufundisheni ilmu ambayo mlikuwa hamuijui. Kwa mtu anayefundishwa ilmu alikuwa haijui, yule mwenye kumfundisha kile alichokufundisha unatakiwa umpe heshima ya hali ya juu sana. Ndio Mwenyezi Mungu anaonyesha nidhamu ya mwalimu na mwanafunzi, eh? Tumeelewana? Nidhamu ya mwalimu na mwanafunzi. Malaika ni wanafunzi wa Adamu alayhi salam kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na Allah anawaambia sasa, isjudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu, wakasujudi wote, wakakubali kumpa heshima Adamu alayhi salam. Illa Iblisa, isipokuwa Iblis. Illa Iblis. Sasa hapo unaweza kujiuliza kwa nini Iblisi hakusujudi na alikuwa wapi? Na watu wengi taarifa inawapa ukakasi fulani hivi. Iblisi kalelewa na malaika. Kwa hiyo kawa ndani ya kundi la malaika, ilipokuja ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kusujudi, na yeye alitakiwa aingie kwenye kumpa heshima Nabii Adam alayhi salam. Lakini hata kujieleza akashindwa Iblisi. Badala yake akaleta hoja za kijinga za kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Baada ya kuulizwa kwa nini nilipotoa amri ya kusujudu hukusujudi, akasema nimsujudie kiumbe ambaye umeumbwa kwa udongo, mimi mwenyewe umeumbwa kwa moto.
Siwezi kumsujudia mtu ambaye kwa udongo. Maana zile hoja zake zikawa za kijinga, hazikuwa hoja za kumshibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalau akapata ile salama ya Mwenyezi Mungu. Ningesema tumie si malaika. Kwa hiyo amri ilipokuja mwambia malaika, mimi sikuwa malaika. Lakini akaanza vitu vingine mbali vya kijeuri. Na Mwenyezi Mungu angempa nafuu tu. Lakini kwa sababu ya jeuri yake ndo akakosa ule nafuu wa Mwenyezi Mungu. Na yoyote atakayekuwa jeuri ulimwenguni, haya mkuma Ibilisi ndo atakao mkuma pa duniani. Aba alikataa, wastakbara akajivuna, wakana minal kafirina, na akawa ni miongoni mwa makafiri. Hapa inatoa picha Qur'ani kwamba inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu na wewe ukawa upo pale katika amri ya Mungu, umeambiwa jambo hili lifanyike, wewe ukalikataa, amri ile na wewe inakusibu. Si upo?